Nipo na jamaa huyu hapa. Hebu ngoja nipige naye story mwanangu. Mambo vipi?
Bwana safi kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Uzi mweupe ndani ya mwili.
Uzi mweupe, ubaya ubwela.
Ubaya?
Ubwela.
Ubaya?
Ubwela.
Wanao hapo sasa hivi hapo Morogoro. Muda si mrefu wanaanza kurejea kurudi Dar es Salaam.
Mimi nasema kwamba vipi? Walioenda kule tunangoja Dar es Salaam hapo tunawapokea. Pamoja na msemaji wetu Ahmed Ally tunampokea, tupo tayari kumpokea.
Bwana, mapokezi ya jezi umeyaonaje?
Mapokeo ya jezi yapo vizuri sana. Cha kwanza kabisa jezi ni nzuri, zimenivutia maana nimetoka mbali kuangalia mtandao na washaposti jezi, kwa sababu muda wote mimi asubuhi, mchana, kabla ya kula kwanza lazima niingie kwenye Simba, peji ya Simba niangalie. Wamesema wataposti saa 9. Kweli walipoposti mimi nikatoka mbali nikaja kuangalia uzi. Kweli na nimeupenda, nimenunua. Ni shilingi 42,000 tu. Wengine waje wana Simba na washauri. Waje. Jezi zipo kwa wingi, sio kama msimu uliopita kwamba jezi za kugombania. Sasa hivi hela yako tu unaingia ndani Sunderland unachukua jezi yako na kuondoka, hamna shida.
Ubaya.
Ubaya ubwela.
Nakubali mwanangu. Ngoja niongee na sister hapa. Mambo vipi mdada? Njoo njoo njoo. Pisha hapo, pisha nini kidogo, njoo tupige story. Bwana mdada, mambo vipi? Sogea kwa hapa kidogo. Uko poa? Mzima wewe? Wanakuita nani?
Naitwa Mama Lila au Aziza.